Kwa jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu. Soma neno, fanya neno, na kufanya neno ni, na neno ni daima mbele. Tanzania kwa Yesu. Haleluya. Kila siku nasema kwa nini tunafundishana? Tunafundishana ili upate cha kusema, ili upate cha kuwaza, na ili uelewe cha kufanya. Haleluya. Maana cha kuwaza, mawazo ni mbegu itakayoyazaa maisha yako. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Haleluya. Lakini kwenye kusema pia, mauti na uzima viko kwenye uwezo wa ulimi. Sasa usipojua cha kusema kilicho bora, utasema kinginecho kitakachokuharibia maisha. Kwa sababu maisha yanaanza ndani kwenye mawazo. Halafu tunafundishana uelewe la kufanya siku ya kujiliwa. Kuna kitu cha kufanya. Kuna mahala umeambiwa kimbia, mahala umeambiwa pinga, kuna mahala umeambiwa kemea, kuna mahala umeambiwa nyamaza, kuna mahala umeambiwa samehe hata 7 mara 70. Sasa wewe utafanya kitu kile kile ulichoambiwa na nani? Na Mungu. Kazi yangu mimi kama mwalimu ni kukuelekeza. Maisha ya mtu yanatengenezwa na vitu vitatu. Mawazo unayoyawaza ndio utakachosema, na hicho unachosema ndio utakachofanya, na hicho utakachofanya ndio kitatengeneza maisha yako au kuyaharibu maisha yako. Haleluya. Ndio maana mpinzani mkubwa wa dunia nzima wa maisha ya wanadamu ni shetani. Sasa kwa nini anawapinga wanadamu mpaka wanapingika? Ni kwa sababu ya ufahamu kidogo. Hawaelewi la kuwaza, hawaelewi la kusema, hawaelewi la kufanya. Hasa ndio maana somo letu la leo tunataka kumuonyesha nafasi yake Ibilisi, kwamba yeye alikwisha kuhukumiwa tangu zamani. Kabla wewe hujaumbwa, yeye alishahukumiwa. Haleluya. Sasa somo letu linaitwa hukumu kwa shetani. Mwambie mwenzio, hukumu kwa shetani. Haleluya. Hukumu ni nini? Hukumu ni tamko linalotolewa na mwenye mamlaka ili kutangaza adhabu au kutangaza msamaha. Narudia tena. Hukumu ni tamko au tangazo au kauli inayotolewa na mwenye mamlaka kutangaza adhabu au kutangaza msamaha. Sasa kwenye Biblia hii ya Mungu, Biblia iliyoandikwa na Roho Mtakatifu, hakuna tangazo la msamaha kwa shetani, ila kuna matangazo mengi ya msamaha kwa wanadamu ambao ni wewe na mimi. Shetani hajasamehewa mahali popote kwenye Biblia, ila Biblia inaonyeshwa mahali ambapo shetani ameishahukumiwa na ni lazima hukumu zake tuzitekeleze sisi kwa vitendo. Haleluya. Sasa kumbuka kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi na viumbe vyote ana kazi nyingi sana, lakini kazi 7 zinazotokeza sana kwenye Biblia nitazitaja hapa, na hata huko nyuma nimeshawahi kufundisha kama mara mbili kazi 7 za Mungu.
Sasa hapa narudia bila mistari. Kama mnavyojua mimi napenda kutoa mstari kwa kila ninachosema. Lakini kuna mahala nikijua nilifundisha sana sitoi mistari. Hasa Mungu ana kazi saba. Haleluya. Kazi ya kwanza ya Mungu ni kuumba. Yeye ameumba viumbe vyote. Ameumba mbingu na nchi. Ameumba kila kitu cha mbinguni na cha duniani, kinachoonekana na kisichoonekana, vyenye cheo na ambavyo havina vyeo, vya hali zote vimeumbwa na Mungu na ni mali yake. Haleluya. Sasa huyu Mungu muumbaji ambaye ndiye tunamwabudu sasa na wala si mwingine yoyote, kazi yake pia kuviokoa viumbe vyake visionewe na shetani. Ndio maana shetani anaitwa yule mwovu. Shetani ni nani? Mwovu, na hairuhusiwi kumsamehe. Hebu sema hivi, shetani ni mwovu, haikubaliki mbinguni wala hapa duniani kumsamehe, ameshahukumiwa. Haleluya. Kwa hiyo kazi ya pili ya Mungu ni kuokoa viumbe vyake, hasa wanadamu. Anawalenga wanadamu. Kazi ya tatu ya Mungu ni kufundisha. Mungu ni mwalimu. Mungu anaweza kufundisha kwa matukio, kwa vitendo, kwa tatizo, kwa raha, anakufundisha. Haleluya. Na kazi nyingine ya nne ya Mungu ni kuponya magonjwa yote. Wala sio kazi ya hospitali, wala sio kazi ya daktari. Kazi ya kuponya magonjwa yote ni kazi ya nani? Ya Mungu aliyekuumba wewe. Anaelewa atakavyokuondolea matatizo yote, ikiwemo na magonjwa. Haleluya. Kwa hiyo magonjwa yote bila kujali majina yao, kwa neno la Mungu, kwa uwezo wa Mungu, yanaweza kuponywa kabisa na yakafutika yasiwepo. Ni kwa sababu tu hatufahamu. Watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kazi ya tano ya Mungu ni kuwabariki watu na ardhi yao. Kuwabariki watu na nini? Na ardhi. Kwa sababu laana iliyotoka zamani sana wakati wa Adamu ilikuwa inalaaniwa ardhi na watu. Sasa Mungu hubariki watu na ardhi yao na kazi zako na shughuli zako. Kazi ya sita ya Mungu ni kutawala viumbe vyote vya mbinguni na duniani. Mungu ndiye mtawala. Mungu ndiye mfalme wa wafalme, ndiye Bwana wa mabwana, ndiye anayetisha kuliko kinachotisha, ndiye anayetisha kuliko hicho kinachokuonea. Haleluya. Na mfalme yoyote ana mamlaka, na kama ana mamlaka, ndio maana Mungu ndiyo jaji, ndiyo hakimu wa mwisho, ndiyo rufaa ya mahakimu wote. Kwa hiyo Mungu pia kazi yake ni kutoa hukumu kama apendavyo kwa dunia yote na kwa viumbe vyote. Hiyo nimesema nilishafundisha huko nyuma. Sasa nimetamani nikukumbushe ili ujue Mungu huwa anafanya nini. Kazi zake kubwa ambazo zinatokeza ni kazi hizi saba. Haleluya. Sasa kwa nini huyu Mungu anayo haki ya kutoa hukumu? Mungu ametuumba sisi, malaika, mashetani na viumbe vingine vyote. Kuna vingine havionekani, kuna vingine vinaonekana. Kwa nini anayo haki ya kutoa hukumu? Haleluya. Hasa jibu lake ni kwa sababu viumbe vyote ni mali yake, na yeye tu, na ni yeye tu ndiye aliyeviumba. Viumbe vyote ni mali yake. Mungu anafanya kama apendavyo. Kwa hiyo anaweza kutangaza adhabu au msamaha kama tulivyosema kwenye maana ya neno hukumu. Haleluya. Tukisoma kwenye Zaburi 24:1, japo huko nyuma tumeshalipitia hili neno. Hasa kwa sababu kuna watu wanasikiliza mbali masomo haya, huwa natamani niwasomee Biblia ili wasihangaike. Mwingine anakuwa mahali pabaya, hawezi kufungua Biblia anaposikiliza masomo haya. Kwa hiyo mimi huwa nawasomea Biblia kabisa ili kuwarahisishia ndugu zetu ambao wako mbali.
Zaburi 24 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Bwana anayetajwa hapa ni Mungu. Bwana anayetajwa hapa ni Yesu Kristo. Haleluya. Bwana anayetajwa hapa ni Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu yuko katika utatu. Haleluya. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Viumbe vyote ni vya kwake, aliviumba yeye, ndio maana ana haki ya kuhukumu. Haleluya. Mstari mwingine kwenye Matendo ya Mitume 17 ule mstari wa 24, ninasoma kwa haraka haraka. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Yeye aliyeumba viumbe vyote, aliyeumba nchi, yeye ndiye Bwana mbinguni na duniani. Na mimi naongeza hapo na kuzimu pia, Mungu ni Bwana. Haleluya. Kwa nini Mungu ni Bwana mpaka kuzimu? Ndio tunakuja kutazama kwenye historia ya uumbaji kule nyuma, kwenye Wakolosai 1 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Pana maneno mazito kweli kweli, hata unaweza ukashindwa kuelezea. Haleluya. Nitasoma Wakolosai mlango wa kwanza mstari ule wa 15 mpaka wa 17. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuweko kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Haleluya. Unaweza ukafafanua jambo hili masaa hata 20. Yeye ndiye Alfa na Omega, ndio mwanzo na mwisho. Amekuwepo kabla ya viumbe vyote. Ina maana viumbe kuna wakati havikuwepo. Hebu mwambie mwenzio, mwambie hivi, viumbe kuna wakati havikuwepo. Haleluya. Sasa sema hivi, shetani naye ni miongoni mwa viumbe vya Mungu. Kuna wakati hakuwepo. Aliye plani kumuumba shetani na hizo tabia zake ni Mungu. Haleluya. Sasa ili uweze kulielewa somo hili vizuri, nimetamani nianze na mamlaka za duniani. Haleluya. Mamlaka zote zilizopo katika ulimwengu wa roho na ulimwengu halisi zimetoka kwa Mungu. Kama viumbe vyote vimetoka kwa Mungu na viumbe hivyo vikatengeneza mamlaka, basi mamlaka hizo zimetoka kwa Mungu. Hakuna kiumbe chenye uwezo wake chenyewe wa kujipa mamlaka. Kama kuna kiumbe chenye mamlaka, mamlaka hiyo imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Mamlaka hiyo, hicho kiumbe kimepewa na Mungu. Tutazame kwenye Warumi 13 mstari ule wa kwanza. Nasoma kwa jina la Yesu. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Haleluya. Hivyo ulivyo wewe umetoka kwa Mungu, na chochote ulicho nacho unakipata kutoka kwa Mungu. Haleluya. Hakuna mtu aishie kwa nafsi yake wala mwenye uwezo wake. Mungu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Maisha ya mwanadamu hayako mikononi mwake, kwa sababu mtu ni mali ya Mungu na maisha ya mtu ni mali ya Mungu. Haleluya. Sasa mamlaka zote kwenye ulimwengu wa roho ambako yanakaa mashetani, wanakaa malaika, na ndiko anakokaa Mungu. Kwenye ulimwengu wa roho kuna mamlaka zinatawala wenzao. Kuna mashetani yanaitwa falme na mamlaka, yanatawala maeneo, yanawatawala hata watu wasiomjua nani? Mungu. Lakini mamlaka hizo za hayo mashetani Zimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Tutaona huko vizuri mbele. Kolosai 2:10, nasoma kwa jina la Yesu. Kolosai 2 mstari wa 10. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Ukiambiwa mtu ni kichwa, maana yake ni bosi, maana yake ni wa kwanza, maana yake yuko juu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ni mamlaka iliyo kuu kupita mamlaka zote, na ndio inagawa mamlaka ndogo ndogo kwa viumbe vyake. Haleluya. Tutazame Ufunuo 1 mstari wa 8 na ule wa 17. Tuliwahi kusoma hii mistari huko nyuma. Nimesema naisoma mistari hii kwa faida ya wenzetu. Nasoma Ufunuo 1 mstari wa 8. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Mungu ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho. Alikuwepo, yupo sasa na atakayekuja. Yeye ndiye mwanzilishi wa viumbe vingine, lakini yeye alikuwepo. Tunaweza kusema alijiumba mwenyewe. Haleluya. Sasa Mungu ni mkuu sana, ndio mamlaka ya hali ya juu kupita mamlaka zote. Haleluya. Mamlaka zilizoko duniani zinazoonekana na zile zilizoko ulimwengu wa roho ambako hakuonekani kwa macho ya damu na nyama. Bosi pande zote mbili, kunakoonekana na kusikoonekana, ni nani? Ni Mungu. Na Mungu huyo aliwahi kuishi hapa duniani akawa kama mtu. Yesu Kristo ni mwanadamu wa hali ya juu aliyewahi kuishi hapa duniani. Hapakuweko mwanadamu kama huyo na hapatatokea mwanadamu kama huyo. Haleluya. Yesu Kristo ni mwanadamu wa hali ya juu, mwanadamu bora, ni Mungu aliyekuwa katika mwili. Haleluya. Sasa mamlaka za wanadamu katika mataifa yote zina uwezo wa kuhukumu na kutoa adhabu kwa raia zake. Haleluya. Mamlaka za wanadamu ni nini? Ni serikali mbalimbali katika nchi mbalimbali. Kama hivi tuko hapa Tanzania, kuna serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ina mamlaka ya kuhukumu watu. Kuna mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, halafu kuna mahakama ya rufaa. Haleluya. Na Kenya na Uganda na nchi zote za duniani, serikali hizi za wanadamu zina uwezo na mamlaka ya kuhukumu. Haleluya. Na Mungu anazijali hizi serikali kwa sababu huo uwezo wa hizo serikali kuhukumu umetoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo wanapotenda haki kuwahukumu wenye makosa, wanamtumikia nani? Mungu. Na Mungu anahesabu ni watumishi wake. Kwa hiyo serikali ni watumishi wa nani? Wa Mungu, kuwasaidia watu wasiofunguliwa, wasiwasumbue watu wengine ambao hawajafunguliwa pia. Haleluya. Mtu anaweza asije kukupiga sio kwa sababu anakuogopa, kwa sababu anaogopa mamlaka, anaogopa polisi, anamuogopa hakimu, anaogopa jela. Nasema kweli, nasema uongo? Mtu anaweza asivunje nyumba yako sio kwa sababu anakuogopa wewe, na sio kwa sababu hataki kukuibia. Anaelewa nitakapoiba nitafuatiliwa na polisi, nitakwenda jela. Hicho ndio ninachoogopa, kwa hiyo siendi kuiba. Kwa hiyo Mungu anakulinda wewe na mimi kwa kutumia serikali. Kwa hiyo serikali ni watumishi wa Mungu. Haleluya. Sasa nataka nikuthibitishie kwenye andiko Warumi 13 mstari wa 3, wa 5, nitasoma wa 6 mpaka wa 7. Haleluya. Kwenye Warumi 13 tuanze mstari wa 3. Sasa hapa natamani tusaidiane ili uelewe serikali ni lazima uiheshimu, maana imewekwa na Mungu. Hebu sema hivi: Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimuogope mwenye mamlaka? Fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii ya ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima mpe heshima. Haleluya. Sasa kama wewe ulikuwa hujui kama serikali ni watumishi wa Mungu, na wanapotuma TRA kukamata kodi ndio wanachukua sadaka za serikali. Haleluya. Lakini sisi hatukamati. Sisi kanisani mtu unatoa kwa hiari yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo serikali na vitengo vyake vyote ni watumishi wa nani? Kama ulikuwa hujui, elewa hilo leo. Haleluya. Tuendelee mbele kidogo. Lakini wakati mwingine wenye mamlaka hapa duniani wanaweza kutumia madaraka vibaya. Hilo hatuwezi kuacha kusema kwa sababu hawajafunguliwa. Hawa watu wenye mamlaka hawa, viongozi wetu mbalimbali, wanaweza kutokea wengine wasiotumia madaraka vizuri, wanatumia madaraka vibaya. Hasa mimi nimetoa mfano kwa askari tu kwa sababu ndicho ninachokielewa. Haleluya. Askari badala ya kutumia silaha ya serikali kuwalinda raia, anaweza kutumia silaha na kufanya maovu na kuwaua raia wema. Inatokea kabisa. Badala ya askari kutumia silaha kuwalinda raia na mali zao, anaweza akakengeuka, akaamua kuitumia silaha kufanya uovu na akasababisha mauaji kwa raia wema. Hilo linaweza kutokea au haliwezi kutokea? Sasa likitokea jambo kama hilo, unadhani serikali itafanya nini? Itamwacha yule aendelee kuua raia? Kuna askari ambao bado watii kwa serikali, itabidi wamkamate yule askari anayetumia silaha kuua raia, na watamnyang'anya ile nini, silaha yake. Wakishamnyang'anya ile silaha, anashtakiwa na anakwenda ndani. Haleluya. Na hicho Mungu anasaidia, maana si watu wanauawa. Kwa hiyo wale askari ambao bado watii kwa jamhuri yoyote ile au kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanapomkamata yule mhalifu, wanasaidiwa na nguvu za nani? Za Mungu. Na huo uwezo wa kukamata wamepewa na nani? Na Mungu. Lakini kuna kitu kingine, jeshi linaweza kutumia silaha kumpindua rais na serikali yake. Nadhani mmewahi kusikia kuna nchi ziliwahi kupinduliwa. Uganda iliwahi kupinduliwa na Idi Amin, nafikiri mnakumbuka. Na kuna nchi nyingi zilipinduliwa. Hata serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Mzee Karume aliipindua serikali ya Waarabu ili Waafrika wenyewe wajitawale. Kwa hiyo jeshi linaweza kutumia silaha kumpindua rais na serikali yake. Lakini wakati mwingine huyo anayempindua rais, rais huwa anakuwa hajafanya makosa na anafanya vizuri. Sasa jeshi linajaribu kupindua, alafu linakuja kuharibu mambo. Tutaona kwenye hatua kama hiyo inatokea nini. Ndio tumeendelea hapa.
Baada ya askari au wanajeshi kufanya maovu, serikali huamuru askari watiifu kuwapokonya silaha wale waasi na kuwafunga jela. Haleluya. Wakati wa mapinduzi, wakati mwingine hayafanikiwi. Inatokea vikosi vingine vimekataa na vikosi vingine vimepatana kumpindua rais. Hasa vile vikosi ambavyo bado vimekuwa na uaminifu mbele ya serikali yake vinachukua silaha zenye nguvu zaidi na kuwashambulia wale askari waliotaka kupindua serikali na kuwakamata, na wananyang'anywa silaha zile na wanakamatwa na kupelekwa wapi? Jela. Hapo nadhani mnanielewa. Sasa kumbuka, anayekamatwa hapa na kufungwa ni askari, sio silaha. Anayekamatwa na kufungwa ni nani? Ni askari au ni mtu. Silaha inanyang'anywa tu. Ile silaha ndio uwezo wa wale askari kufanyia maasi. Sasa wanaponyang'anywa zile silaha, maana yake wananyang'anywa huo uwezo, halafu wanakosa uwezo, halafu wanakamatwa na kushtakiwa na kutupwa jela. Haleluya. Twende mfano mwingine ili somo letu lieleweke huko mbele. Hata nyumbani mtu anaweza kutumia bisibisi kumjeruhi mtu. Hasa mtu akitumia bisibisi kukujeruhi wewe au kumjeruhi mtu mwingine, tatizo sio bisibisi, bali ni huyo mtu aliyeamua kutumia bisibisi vibaya. Bisibisi ina kazi nzuri ya kufungulia vitu. Kazi ya bisibisi sio kujeruhia watu, lakini mtu anaweza kutumia bisibisi kufanya nini? Kumjeruhi mtu. Sasa anayefanya ubaya sio bisibisi. Anayefanya ubaya ni nani? Ni mtu aliyetumia hiyo bisibisi. Haleluya. Sasa twende kwa shetani. Shetani naye ni kiumbe tu, yaani ni sehemu ya viumbe vya Mungu. Kila alichonacho shetani amepewa na Mungu. Hata nguvu na mamlaka alionayo amepewa na Mungu. Hana chochote cha kwake, wala hana uwezo wa kujiumba. Haleluya. Shetani ana uwezo wa kufanya vitu hapa duniani. Uwezo huo sio wa kwake. Uwezo huo ni mali ya nani? Ya Mungu. Alipokuwa malaika kule mbinguni, Mungu alimpa uwezo na mamlaka fulani. Sasa shetani alipomwasi Mungu, akakamatwa akatupwa hapa duniani, ule uwezo wa Mungu aliondoka nao. Kwa hiyo uwezo anaoutumia shetani kufanyia maovu yake, kuua watu, kuwafanya watu walemavu, kuleta magonjwa, kuleta mateso, migandamizo, chuki, kuwaharibu watu, uwezo huo ambao shetani anautumia ni mali ya nani? Mali ya Mungu. Haleluya. Ni kama hapa mnapoona uwezo huu anayetumia shetani huyu ni mali ya nani? Sio wa kwake. Ndio tutaupokonya leo. Ndio maana tumepewa mahali pa kujifunzia practical leo. Haleluya. Sasa shetani huyu ni kiumbe aliyemuasi nani? Mungu. Tutazame kwenye Ezekiel 28 mstari wa 14 na 15. Ezekiel 28 mstari wa 14 na 15. Nasoma kwa jina la Yesu. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipo, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Shetani amewahi kuwa malaika mtiifu, amewahi kuwa malaika mwaminifu, na Mungu alimuamini sana. Lakini mpaka alipogundua uovu ndani yake, ndipo alipoamuru malaika watiifu wakiongozwa na Mikaeli wamkamate shetani na kumtupa wapi? Hapa duniani. Haleluya. Sasa uwezo huu anaotumia shetani kuleta magonjwa, watu kuchanganyikiwa akili, vifafa, kansa, presha, visukari, ukimwi, Ebola, ni shetani anazitumia nguvu za Mungu vibaya, sio nguvu zake. Haleluya. Hebu mwambie mwenzio ndio atakusikia. Ukiona anasinzia msukesuke mpaka amke. Mwambie hivi, uwezo ambao muovu shetani anautumia kuiharibu dunia, kuleta magonjwa mabaya kama kansa, ukimwi, presha, kisukari, Ebola na kuleta mapepo ya kichaa, kifafa, mikosi, balaa, visirani. Uwezo huo anaotumia huyo shetani sio wa kwake, ni nguvu alizopewa na Mungu. Kwa hiyo ni nguvu za Mungu anazotumia shetani. Haleluya. Shetani hana nguvu zake. Haleluya. Kama ambavyo wewe huna nguvu zako, kama ambavyo kiongozi yoyote si nguvu zake, hiyo mamlaka amepewa na nani? Na Mungu. Na shetani, hizo nguvu anazotumia shetani sio nguvu zake, ni nguvu za Mungu. Haleluya. Hapo tunaelewana? Kwa hiyo shetani naye alipoasi mbinguni alihukumiwa na Mungu na kutupwa hapa duniani. Alikuwa mbinguni, uovu ulipoonekana ndani yake, alipoonekana hana nidhamu, alipoonekana amefanya makosa, Mungu akaamua kumtupa hapa duniani. Kwa hiyo ule uwezo wa Mungu aliokuwa anafanya nao kazi vizuri kule mbinguni, ameamua kuutumia vibaya hapa duniani. Ni kama bisibisi, badala ya kufanya kazi vizuri ya kufungua gari au pikipiki au baskeli, mtu anaamua kuchukua bisibisi na kumchoma mtu tumboni. Kosa sio ile bisibisi, kosa ni yule aliyetumia bisibisi vibaya. Kosa la shetani, anazitumia nguvu za Mungu ambazo sio za kwake vibaya kuwatesa wanadamu. Haleluya. Hasa makosa yake ya kule mbinguni yalifanya Mungu akamfukuza shetani wapi? Mbinguni. Na kwa elimu ya kibiblia ndiyo ramani ya Mungu ya kuishi kwa raha hapa duniani. Shetani ni kiumbe dhaifu sana. Haleluya. Kama leo si tusingekuwa na ufahamu, somo hili hapa lisingefundishwa. Huyu alikuwa ametaka kutumika, yani hapa pangepigwa viti nini, ndivyo ambavyo ingekuwa. Lakini tumembana mbavu katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi nampenda sana Mungu huyu anayefundisha kwa vitendo, ili tumdhalilishe shetani na tufundishe somo linalomhusu hali akisikia. Na nikimaliza tu kufundisha utaona ataondoka. Hivi anasikiliza neno la Mungu hapa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu tuone Isaya 14 mstari wa 12 mpaka 17. Tuangalie huyu shetani alivyojiinua kule mbinguni. Isaya 14 mstari wa 12 mpaka wa 17, nasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini Utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyetetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme, aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao? Baada ya kugundua udhaifu wa shetani, sisi tutakuwa na uwezo wa kusema, jamani, hivi huyu ndiye alikuwa anasumbua watu? Huyu ndiye alikuwa analeta magonjwa? Huyu ndiye alikuwa anafanya watu wawe walemavu? Huyu ndiye anaharibu ndoa za watu? Huyu ndiye anayeharibu watoto wanakuwa na tabia mbaya? Huyu ndiye anayeleta vurugu duniani? Huyu mnyonge namna hii, huyu bwana mdogo. Sasa nataka nifike mahala nikufundishe umgundue shetani udhaifu wake, udogo wake, unyonge wake, katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu twende Ufunuo 12:7 mpaka 9. Ufunuo 12 mstari wa 7 mpaka wa 9. Nasoma kwa jina la Yesu. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Haleluya. Hapo ninakukumbusha kwamba shetani alikuwa malaika, na mkubwa wa mashetani yote anaitwa Ibilisi, anaitwa joka. Kazi yake ni kuudanganya ulimwengu. Lakini yuko malaika mwingine anayeitwa Mikaeli, mwenye nguvu kuliko huyu malaika aliyeasi anayeitwa Ibilisi. Malaika huyu mwenye nguvu kupita Ibilisi anaitwa Mikaeli. Ndio hata siku ile nilifundisha kwamba ikitokea bahati mbaya Mikaeli naye akaasi, akaletwa hapa duniani, ina maana patatokea shetani mkubwa kuliko huyu wa sasa. Lakini hicho kitu hakitatokea kwa jina la Yesu. Mikaeli ataendelea kuwa mtii mbele za Mungu siku zote, maana tunamtumia kwenye huduma hata sasa. Mimi nikiona huduma imekuwa ngumu, huwa namuita Mikaeli aje afanye hiyo huduma. Na shetani akisikia hicho kitu huwa anasambaratika, anakimbia, maana anajua kilichompata wapi? Mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo jua tu shetani aliwahi kuwa malaika. Alikuwa mtii, alikuwa mwaminifu, na alikuwa anakaa wapi? Mbinguni. Kwa hiyo ule ule uwezo ambao alikuwa anautumia shetani kule mbinguni kumtii Mungu na kufanya mema, sasa amekengeuka, anatumia uwezo ule kwa njia nyingine kuwaharibu wanadamu na uumbaji wa nani? Wa Mungu. Hasa kama ni hivyo, ni jukumu la kanisa kuendeleza hukumu ya Mungu dhidi ya shetani. Shetani amelaaniwa, shetani amehukumiwa. Atakayetangaza na kutekeleza hukumu kwa shetani ni wewe na mimi. Sasa lazima ujitambue. Haleluya. Sasa Biblia inakupa uhakika kwamba wewe utawahukumu malaika waliomwasi nani? Mungu, ambao wanaitwa nani? Mashetani, wanaotumia nguvu za Mungu vibaya. Kama mwanajeshi anayetumia silaha ya serikali vibaya, mashetani nayo yanatumia nguvu za Mungu vibaya. Kama ambavyo silaha inaweza kunyang'anywa kwa mwanajeshi, tunaweza kunyang'anya nguvu za Mungu ambazo anazo shetani, anazitumia vibaya hapa duniani, katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Tutazame Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 3. Nasoma kwa jina la Yesu. Hamjui ya kuwa tutawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya? Ni wajibu wako kuwahukumu nani? Malaika waliomwasi nani? Mungu. Mashetani ni malaika.
Malaika mmoja aliyemwasi Mungu ndio huyu hapa. Kwa hiyo huyu sasa hivi nimemfunga hapa pingu za mikono. Amehukumiwa. Na lazima abaki hapa asikilize somo. Maana nimeona tukimtoa ataikosa elimu yake kwamba tunamjuaje sisi. Yeye alifikiri hatumjui, tunamjua vizuri kweli kweli. Haleluya. Asikilize somo hili ili tutakapomuondoa hapa na Yesu ajue tunafanya hicho kitu kwa uwezo wa Mungu na tunampokonya nguvu zake na tuna uhakika hayo yanatokea kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa hiyo hamjui kwamba mtawahukumu malaika? Sasa hebu mwambie mwenzio kwamba ndugu yangu, hivi ulikuwa hujui kwamba wewe ni boss, mamlaka, una uwezo wa kuwahukumu hata malaika waliomwasi Mungu? Basi sikiliza vizuri. Haleluya. Yohana 12:31 nasoma kwa jina la Yesu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Hukumu ipo kwa shetani. Hukumu yake ni kufanyaje? Ni kutupwa nje. Wapi? Kwenye mwili, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye ofisi, shuleni na mahali popote. Kwenye shughuli zote lazima mkuu wa ulimwengu atupwe nje kwa jina la Yesu. Ameshahukumiwa, hana njia na hana msamaha. Haleluya. Na kama ameshahukumiwa na Mungu aliyemuumba, sisi watoto wa Mungu kazi yetu kutekeleza hiyo hukumu, na ni lazima tutekeleze. Kwa hiyo utakuta Ibilisi hana lolote. Ibilisi hana lolote. Yohana 14:30. Nasoma kwa jina la Yesu. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Hatuna haja ya kusema maneno mengi. Yuaja mkuu wa ulimwengu huu ambaye ni Ibilisi, hana kitu kwangu, hana kitu kwako, hana kitu kwa kanisa, katika jina la Yesu. Haleluya. Manake ni mali mbovu, hana lolote. Ibilisi ni mali mbovu, ni kijana mdogo, ni dhaifu, ni mnyonge, ana hofu. Kama sisi tunamwamini Mungu tumefanya vyema, mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Kitu kinachotetemeka huwa kinajitambua kwamba ni kinyonge. Haleluya. Hasa Luka 10:17 mpaka 19, tuone Mungu anasema nini hapa. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Haleluya. Yesu Kristo aliwatuma wale wanafunzi wake, aliwatuma wawili wawili, wakajaribu kama wana uwezo wa kuwashughulikia mashetani. Wakaona wakitoa pepo wanatoka. Na Yesu akasema, nilimuona shetani akianguka kama umeme kutoka wapi? Mbinguni. Hasa akasema hicho ndicho kinachothibitisha kwamba mimi nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hakuna kitu chochote kitakacho wadhuru. Shetani hana madhara kwako kabisa. Usimuogope tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Leo tutamtungua, ataanguka kama umeme katika jina la Yesu. Tutamngoa kwenye maeneo yote katika jina la Yesu. Tutamngoa kwenye kazi zetu katika jina la Yesu. Tutamngoa kwenye ndoa zetu katika jina la Yesu. Tutamngoa kwenye familia zetu katika jina la Yesu. Tutamngoa kwenye elimu zetu katika jina la Yesu. Tutamngoa kila mahala kwa jina la Yesu. Haleluya. Hana kitu, ni mnyonge sana. Hana lolote. Ulikuwa unaogopa bure tu. Na Mungu ametuhurumia tuone mfano. Hili kitu hapa ni likubwa kweli kweli kwa mtu asiyejua alichosema nani? Mungu. Kwa mtu asiye na uhakika. Hapa wewe huna nguvu za Mungu za sawa sawa, ukifungulia Utatolewa kaptula. Mimi nakueleza. Nyinyi angalieni wenyewe hapa. Lakini hana kitu kwetu kwa jina la Yesu. Haleluya. Yohana 16:11. Hebu tutazame. Neno la Mungu linasema kwa habari ya hukumu, kwa sababu ya yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Maana yake shetani na idara zote za mapepo na majina yake yote na shughuli zake zote na kabila zake zote amekwisha kuhukumiwa. Na aliyehukumiwa, tumesema hukumu ni tangazo la adhabu ya kwenda jela. Kwa hiyo tutawafunga leo mashetani wote, hawatakuwa wanakuja kutusumbua tena katika jina la Yesu. Haleluya. Lazima ujitambue unayo mamlaka kupita shetani na kuyatumia. Hebu mwambie mwenzio sasa hapo. Sasa hakuna mzaa, mwambie mshike mkono. Mshike mkono kabisa. Tunataka kufanya practical leo. Mwambie hivi, lazima ujitambue unayo mamlaka kupita shetani na ni lazima uyatumie mamlaka hayo kuanzia leo na kuendelea. We ni bosi. Shetani ni kiumbe cha baba yako, kwa hiyo ni kiumbe chako. Haleluya. Kwa hiyo hiki ni kiumbe chetu. Haleluya. Hiki ni kiumbe cha nani? Kiumbe cha kwetu. Haleluya. Sasa kwa nini ni kiumbe chetu tunakionea? Kwa sababu sisi ni mabosi kuliko yeye. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 4. Haleluya. Raha kweli kweli. Ninyi watoto wadogo kutokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Haleluya. Sasa huyu ni kiumbe chetu kwa sababu aliye ndani yetu, aliyemuumba, ni mkuu kuliko yeye. Haleluya. Ndio maana tunamuonea na tutaendelea kumuonea kila siku. Na alitaka kuharibu hili somo lisifundishwe. Somo hili kama neema yako ya Mungu ndogo hufundishi. Ukifundisha somo hili na we neema yako ni ndogo, wala hutamaliza. Viti vitachukuliwa, na asingeamka huyu tu, wangeibuka na wengine, wangenipiga viti leo hapa mpaka ningekimbia. Lakini haiwezekani. Leo wamefungwa na watangazia hukumu yao ni adhabu ya milele, wanasubiri kwenda jehanamu. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4. Nasoma jina la Yesu. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, ni hiyo imani yetu. Imani gani? Ya kuamini kwamba sisi ni mabosi, kanisa ni bosi kuliko shetani na majeshi yake, katika jina la Yesu. Na ndio maana tunaushinda ulimwengu. Na ndio maana unaweza kumchezea danadana shetani kadiri unavyotaka wewe mwenyewe. Ukitaka kumpiga kichwa unapiga, ukitaka kumzima unamzima, ukitaka kumpiga goti unapiga goti. Sasa hapa tumemfunga kwa jina la Yesu kwa sababu atazuia masomo. Mikono yote fungwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Warumi 8:31 na ile 37 nasoma kwa jina la Yesu. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? 37. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kazi yetu sisi ni kushinda kila siku. Haleluya. Kwa sababu Mungu yuko upande wetu, aliyeumba viumbe vyote, akavipa nguvu, sasa vinatumia vibaya. Hata tunanyang'anya zile nguvu za mashetani popote pale. Sisi watu wa hapa kanisani, mahali popote ambapo shetani anasumbua, kwa sababu zile nguvu sio za kwake, tunanyang'anya, zinakuja kwetu. Kwa hiyo tutamharasi shetani kwa kutumia zile nguvu alizokuwa nazo, tukichanganya na zetu, tunamwacha yeye sifuri. Atasumbua? Hamna. Haleluya.
Tunanyang'anya zile nguvu za shetani, tuna combine na hizi zetu, alafu tunamshambulia shetani kwa jina la Yesu. Ebrania 12:28 na 29. Nasoma kwa jina la Yesu. Nasoma kwa jina la Yesu, Ebrania 12:28 na 29. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Haleluya. Tuko kwenye ufalme wa hali ya juu sana usiotetemeshwa. Haleluya. Hasa kama tuko kwenye ufalme bora kiasi hicho ambao hautetemeshwi na shetani rangi yoyote, hata kama ni ibilisi mwenyewe. Haleluya. Wacha kashetani kadogo haka. Sisi huwa tunamtaka ibilisi mwenyewe, malkia wa baharini, mfalme wa anga, ndio tunataka. Hiyo ni renki ya hali ya juu ya kupambana na mashetani. Haleluya. Kwa sababu akifika tu shetani chap, kwanza tunamvua zile nguvu. Akishavuliwa atafanya nini tena? Inawezekana kupokonya uwezo wote alionao shetani, alafu ndio unaanza kumshughulikia. Haleluya. Watu wengi wanamshughulikia shetani akiwa bado ana nguvu zake, ndio inakuwa tabu. Haleluya. Sasa kama ambavyo askari akitumia silaha vibaya ananyang'anywa, na shetani naye anatumia nguvu za Mungu. Haleluya. Shetani anatumia nguvu za Mungu, maana yeye ni mali ya Mungu, anatumia vibaya. Sharti anyang'anywe nguvu hizo na kufungwa kuzimu katika jina la Yesu. Haleluya. Lazima shetani tumnyang'anye, tukue kiroho. Lazima tuwe na maarifa ya kutosheleza. Watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wewe umeshika panga na yeye ameshika panga, alafu unasema unaona kumshughulikia. Akikukata, cha kwanza nyang'anya lile panga, anabakia hana silaha. Akibaki hana silaha, sasa ndio unamshughulikia kiulaini. Tunataka kanisa letu leo linamshughulikia shetani kiulaini. Haleluya. Haleluya. Hebu tusome Luka 11:21 mpaka 22. Luka 11:21 mpaka 22. Nasoma kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu tusome kwa pamoja kwa sababu hapa ndio fainali. Sema hivi: mtu mwenye nguvu
Mtu mwenye nguvu
aliyejifunga silaha zake,
aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama.
alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, ananyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake.
Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea kumshinda, ananyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea, kuyagawanya mateka yake.
Haleluya. Unaelewa Kiswahili hicho? Shetani mwenye nguvu anatumia zile nguvu alizopewa na Mungu kuwateka watu na anawafanya watu mateka. Kanisa lina nguvu kuliko shetani. Sisi tuna nguvu kuliko shetani. Tunamuendea shetani, tunapokonya kwanza silaha zake, uwezo wake anaoutumia, maana tumefunuliwa kwamba shetani hana kitu chake. Kuanzia kichwa chake, tumbo lake, miguu yake kama anavyo ni mali ya nani? Na hizo silaha anazotumia shetani kuwateka watu ni mali ya nani? Kwa hiyo kwa ufunuo wetu tunapokonya ule uwezo wa shetani asiwe nao tena. Halafu tunawaachilia wale mateka, tunawaachilia wale watumwa. Sasa anayoyafanya shetani ni nini? Analeta magonjwa. Tunanyang'anya ule uwezo wa Mungu ambao shetani anautumia kuleta magonjwa, alafu tunatumia nguvu za Mungu kuyaondoa yale magonjwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunanyang'anya ule uwezo ambao pepo wanautumia kukaa ndani ya watu na kuwaaibisha. Tukishanyang'anya, tunawafungua wale watu, hawaaibiki tena, wanapata heshima kwa jina la Yesu. Tunanyang'anya ule uwezo anaotumia shetani kuwafanya watu wawe maskini. Ule uwezo unanyang'anywa kwa jina la Yesu. Halafu tunawapa utajiri katika jina la Yesu. Haleluya. Ina maana alichofanya shetani sisi tunafanya kinyume chake. Kanisa linatenda haki, shetani anafanya uovu. Haleluya. Kwa hiyo shetani ana silaha zake ambazo analinda wale aliowateka. Ana majeshi ambayo yanamsaidia kuwaonea watu na kuwafunga fahamu zao, nafsi zao, mipango yao, shughuli zao haziendi vizuri kwa sababu ya shetani. Sasa hicho anachotumia shetani, huo uwezo huo, narudia mara nyingi nyingi, sio wa kwake. Mungu ametufunulia kwamba shetani ni kiumbe chake kabisa, ni kiumbe cha halali cha nani? Cha Mungu. Kwa hiyo sisi kama askari, kanisa ni askari. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili. Sasa katika ulimwengu wa roho ndiko anakokaa shetani. Tunapokonya nguvu zote kwenye ulimwengu wa roho za huyo shetani, alafu tunamfukuza, anabaki bila nguvu. Alafu kile alichoharibu kwa mtu tunakitengeneza. Huyu mtu sasa anaishi maisha mengine yanayoletwa na muumba wake, ya raha, ya amani, ya furaha, ya uzima. Kwa hiyo magonjwa yanatoka kwa shetani. Lazima ile nguvu ambayo shetani anaitumia kuleta ugonjwa kwa mtu, tukishaipokonya tunaleta uzima katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa ni ufunuo wa hali ya juu sana wa kumdhalilisha shetani na kumwaibisha shetani na kupunguza makali yake na kupunguza uwezo wa shetani wa kutesa kanisa na kuwatesa wanadamu walioumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Hasa Marko 3:27 tuliisoma, hebu tuirudie tena. Marko 3:27. Nasoma kwa jina la Yesu. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Haleluya. Hebu mwenye macho na atazame. Sasa nataka kufundisha practical. Hebu mtazameni huyu. Kafanyaje hapo? Kafanyaje? Kamba unaziona? Yeye ni roho, afungwa kwenye ulimwengu wa roho, miguu na mikono, ili tuwe na uwezo wa kumpokonya mateka wake. Sasa mateka ni huyu Zawadi ametekwa na huyu anayejifanya mwenye nguvu. Sisi tuna nguvu kuliko yeye. Cha kwanza tunanyang'anya zile nguvu zake anazozitumia kumfanya Zawadi mateka. Haleluya. Hebu sema hivi, jambo la kwanza, we shetani, tunakupokonya nguvu, uwezo unaokusaidia kumfanya Zawadi awe mateka wako. Unabakia bila nguvu kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Baada ya kupokonya huo uwezo, tunataka kumweka huru nani? Zawadi. Maana yake uwezo ule tena shetani hana. Hata tukishapokonya ule uwezo, tunasema hivi. Sema hivi, shetani, jini, pepo, toka bila nguvu kwa jina la Yesu. Jambo la mwisho, tunakamilisha huduma. Sema Zawadi, kuanzia sasa we sio mateka tena. Umefunguliwa, uko huru kwa jina la Yesu. Uko huru kwa jina la Yesu. Uko huru kwa jina la Yesu. Tumekutenganisha na mashetani, mapepo, majini, uchawi, nguvu za giza. Uko huru kabisa katika jina la Yesu. Tuseme amen na tumshangilie Bwana. Haleluya. Haleluya. Zawadi sasa yuko huru katika jina la Yesu. Haya, Zawadi simama, uko huru kwa jina la Yesu. Na linaishia hapo. Lakini na sisi kama kuna nguvu ambazo zimetufanya sisi mateka, zimetufanya sisi watumwa kwa miaka mingi, hebu tujifungue, tusimame. Zawadi yuko huru tayari hapo. Roho Mtakatifu amefundisha kwa practical. Haya ni maarifa yanaongezeka. Unamtoa shetani, anatoka sufuri. Kila shetani akijifanya kuja na majeshi na nini, wanatoka zero. Alafu unawafukuza bila nguvu. Haleluya. Sema hivi, Baba, katika jina la Yesu, nikushukuru sana kwa ufunuo huu mpya ambao utarahisisha huduma zetu. Kuanzia leo, mashetani, mapepo, Majini, roho ya uchawi iliyokuwa na nguvu za kunifanya mimi mateka, mimi mtumwa, napokonya katika jina la Yesu. Hizo nguvu hazipo tena kwa shetani, nazileta upande wangu. Sasa ninaamuru mashetani yote yasiyo na nguvu, yenye udhaifu, kuondoka kabisa kwenye maeneo yote, kwenye mwili, kwenye nafsi, kwenye roho, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye elimu, kwenye biashara, kwenye shughuli zangu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo mimi sio mateka tena, niko huru kwa jina la Yesu. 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 Mimi sio mtumwa tena. Tena mimi ile nguvu ya ugonjwa aliyokuwa anatumia shetani kuniletea madhaifu, kuniletea magonjwa, kuniletea mateso, ile nguvu haina kazi tena. Shetani anapokonywa, napokea kitu kingine, uzima, uzima, uzima tele, uzima tele, uzima tele. Sitaumwa tena, sitaumwa tena kwa jina la Yesu. Sitaumwa tena kwa jina la Yesu. Sitateseka tena kwa jina la Yesu. Simuogopi tena shetani. Kumbe ni mwovu, ni mwizi, ameshashindwa, ameshahukumiwa. Namfunga jela kuzimu yule shetani aliyekuwa ananionea na kunifuatilia katika jina la Yesu. Sema amen, sema amen. Haleluya. Unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia simu zifuatazo. Kwenye mtandao wa Vodacom tunazo simu mbili, 0767 40 97 40 na 0767 40 98 40. Na kwenye mtandao wa Tigo unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia simu 0715 40 98 40. Na hali kadhalika kwenye mtandao wa Airtel unaweza kutupata kwa simu 0784 40 98 40. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia email zifuatazo. Ya kwanza ni amikiambari@yahoo.com na email ya pili ni amikijd@gmail.com. Na kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook unaweza kutupata kwa kuandika facebook.com/ambari.amiki. Na pia unaweza kupata video zetu kwa kupitia YouTube kwa kuandika youtube.com/user/Amiqi Ministries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia barua kwa kuandika tu Pastor Amiki, sanduku la barua 8914, Moshi, Tanzania. Mungu akubariki na uendelee kujifunza neno la Mungu kupitia huduma yetu.